Hey, Cliff.
Aha.
Cliff.
Sema.
Yaani unaweza imagine nimegongewa.
Tumegongewa. Na ulijuaje?
Si hii long holiday. Si mimi demu yangu akaniambia that anaenda kuona anti yake.
Mhm.
Eh? Sasa kwenda kuona anti yake hizo siku zote nilikuwa napiga akomteja, napiga akomteja, napiga akomteja.
Mm.
Alafu sasa venye sasa alirudi, mimi na kiberebere yangu ama na ujiga yangu nikaingia wapi?
Mm. Mm.
Kwa simu yake. Kuingia kwa simu yake, kumbe napata hata kwenda kwa anti yake.
Kwani unakuanga na password?
Si ndio, si niko na password yake na ajuagi kama niko nayo. Hmm? Na hata hapo naangalia ma message ma message ma message vitu zenye wamekuwa akishati na huyo jamaa. Hmm? Alafu sasa hata hapa hawana mpaka wamejirekodi ma video na mapisha. Wewe una imagine walikuwa wanajifanyia selfie.
Ah, yani bro uliona ngwati ya demu yako?
Hata usitake kunikumbusha kitu nilikuwa naona kwa hiyo simu. Hmm? Niliona vitu zingine hata zenye hajai nifanyia mimi mwenyewe. Hii hajawahi.
Sure, cheki. Ah ah, no, this one now is serious. Huyo mtu atajua we ni nani.
Mm.
Healing yako mzee inaanza sahi sahi.
Mhm.
Huo wita kwa wapi? Kitu unafaa ufanye bro.
Mm.
Sahi kwanza unafaa upige mashots.
Mhm.
Shots mbili tatu nini nini, usahau hiyo story.
Mm.
Juu ukipiga mashots kwanza hapo ndio tunaanzia.
Ah, machoti zitanisaidia kusahau.
Kwanza una stabilize.
Mhm.
Ukisha stabilize, leo bro tunaingia your healing process inaanza sahi sahi sahi.
Yes. Okay.
Alafu sasa lazima sasa tuende wale watu wako close na yeye.
Yes.
Bro, hii ni revenge. Tunaingia mission.
Mhm.
Kama hakujui atakujua leo.
Mm.
Tunatafuta kwanza sistake.
Aha.
Sister yao demu yako.
Okay.
Tutafute, tunaingia Kikanye, tunatafuta mamake pia.
Mhm.
Bro, lazima ukule sistake.
Kidogo kidogo kidogo.
Lazima ugonge mama yake.
Wewe unataka unataka nikufe na kasi wewe?
Lazima ugonge shoshu yake. Lazima ugonge demu ya bro yake.
Yeah.
Lazima ukoo yao yote ijue unaweza wagonga.
Ah, hiyo si ni kasi.
Majamaa, majamaa,
Wote. Ni aje Jemo?
ni nini mnaongea juu ya mamadha za watu na mashushu za watu hapa?
Kuna story serious hapa jo. Kinyash aligongewa. Na hiyo process ya healing lazima ianze saa hii.
Mm.
Kinyash leo namwambia leo hata saa hii lazima hata kwanza leo akule threesome.
Mm. Mm.
Leo lazima atoke hapa na mademu wawili.
Mm.
Ah, we wacha, we
Lazima ukue sawa.
Mm.
wacha, we wacha, wacha hizo. Unajua unaweza anza kuheal tena ukuwe mgonjwa.
Eh?
Unaweza anza kuheal ukifuata hizi manjaro, jamaa anakuambia tena ukuwe mgonjwa.
Design gani?
Eh.
Lakini si lazima move on, lazima heal bro.
Sasa kwani kuheal sasa ati ni kugonga watu wengi ndio heal?
Sasa ata heal aje?
Hizo ni gani unamwambia? Kugongewa si wewe noma.
Mm.
Ni noma ya nani?
Ati ni noma ya nani?
Jemo, sio dema, si kunidharau ananidharau.
Ni noma ya nani? Hiyo ni madharau gani?
Ah, si noma.
Mm?
Unajua, wacheni tuongee tu ukweli.
Mm.
Hiyo body parts ni ya huo msichana.
Of course ni yake.
Ni yake, ni yake.
So unaona?
Eh.
So shares gani?
Lakini Kinyanjui ako na shares.
Juu ako na shares, juu amefanya nini? Si ni demu yake?
Eh, kumaanisha zake ni zangu.
Eh? First of all, hapana, huwezi own mwili ya mtu. Unaona?
Okay. Uh-huh. Mm.
Ukigongewa inakuanga ni huo mtu ameamua kugongwa. So ngori si yako.
Mm.
Ni ya nani?
Unajua si wazimu ati ngori ni yako.
Mm.
Ngori ni ya huyo mtu. Na mtu kama ameamua kupatia mtu mwingine, unafaa usonge. Hata usifeel vibaya.
Mm.
Ni vizuri umejua huyo mtu anaweza peana, apee mtu mwingine isipokuwa we.
Anaweza peana.
Mimi.
Inakuanga revelation.
Oh, ni
Sometimes it's a blessing in disguise.
Okay.
mgenerous.
Unaona, unajua mtu wa ndio ujue kama unataka kuendelea na yeye, anaweza pea wazee wengine
Wako. Ama
Na ukuwe sawa na hiyo story.
na ukuwe sawa na hiyo story, ama uamue he, wacha nitafute mtu mwenye hata peana.
eh.
Lakini mtu kupeana ni kwa hiari yake, si kwa hiari yako.
Eh.
Hakuna mwanaume anaweza amua mtu hata peana.
Na nikuulize Jemo, naweza pata mwenye hata peana?
Hiyo sasa ni huyo mtu aamue, si wewe.
Mm. Mm.
Sababu ukiangalia huyu king yuko sahi, huyu king mfamous,
Yes.
Mgani huyo?
Eh? Alikuwa na Diana, aligongewa huyo king.
Uh-huh.
Huyu King kweli kweli.
Unaona?
Oh, okay, okay.
Mamorio kama nini, akina Will Smith waligongewa juzi ya August.
Eh. Oh.
Na kweli.
Eh?
Oh, uh-huh.
Ilikuwa juzi tu.
Unacheki?
Eh.
Hapa Kenya kuna watu wa prominent wamegongewa ikatokea mpaka kwa magazeti.
Kweli.
Oh.
Hata nani si aligongewa?
Nani?
Nani huyu fundi wa mbao huyu?
Si hata fundi wa mbao the first one, ule mtu mserious.
Kweli.
So unaona?
Huyu mtu huyu hakuwa wake.
So kugongewa si wewe. Na usiwahi kuwa na shaka
Okay.
Lakini atahilaje?
umegongewa.
Unajua lazima aingie kwa siku amehuzunika.
Ana heal nini? Ana heal nini?
At least tuache kikitu kenye at least watakuwa wanakumbuka.
Akina nani? Walafu wakikumbuka. Unajua maboi wengi katika hiyo healing unaamua ati kwenda rampage, una go rogue.
Mm.
Ukienda kupiga vitu mingi unagonjeka badala ya kuheal.
So Kinyash leo tu akatemaji hiyo story ya sahau.
Mbona kate maji? Kama ukatangi maji usikate. Unaweza kata akili yako ufanye vitu za kifala.
Okay.
Na ujue uko sawa. Tafuta mtu mwingine na huo mwingine bado unaweza gongewa. Ni huyo mtu amwe kama atagongwa ama atago.
Hata gogo.
Usikize advice za huyu jamaa. Umesikia?
Sawa sawa. Asante sana Jemo.
Wacha niitishe kiroma.
Haya sawa.
Acha tu basi tukule.
Master Joe, acha kupoteza huyu jamaa.
Okay. Sawa Jemo. Hey.
Ah, haina no, acha tu basi tukule. Wewe sahau tu hiyo story.
Kwaja hapo kwa chocho hata ndio imenishtua sana.
Na shosho.
Hapo tunaweza pata kazi. Mtu anaweza pata kazi.
Hapana, hawezi kulaani. Si atasikia poa. Mtu ulaani mtu kama amesikia mbaya.
Okay.
In this case anasikia poa. So actually atakubless.
Mom.
Ah, Stella, aki uko na kanyumba kazuri.
Thank you. Aki najua venye unapenda chai. Hebu kwanza kunywa before we take lunch.
Hata wachana na chai.
Aha.
Mi hujui venye nimefurahi.
Kwa nini?
Aki venye ulini-invite ukaniambia nikuje for introduction. Hey! Nakwambia hakuna mama amefurahi kama mimi.
Mom, nakwambianga ukuwe patient.
Wacha kuwa patient, mami.
Mm?
Unajua nini? Unajua kuna mahali wasichana wanafikanga unashindwa mtoto wako ako sawa ama hayuko sawa. Unaona wale wasichana wengine wamesha, at least unaona na watoto, unaona wameshaolewa. Sasa mimi nilikuwa nashindwa kweli nilikosea wapi?
Acha nikwambie, unajua badala ya nikuletee number 1, number 2, number 3 mpaka unashindwa ai ni mbaya.
Enyewe si hapo si vizuri.
Alafu it is so hard to get someone you can call a husband ama your man.
Really?
Hey, aki mam, unajua siku hizi si kaa kitambo.
Na huku si ni Nairobi ni nini?
Ai, huko hata ndo kubaya. Acha nikwambie streets, ai ni kuchafu. We,
Lakini nakwambia wacha ni
karibu. Kakwaje?
mimi nasikia vizuri. Mi hata wachana na mambo ya chai ni kazuri lakini hakuna kinanifurahisha. I can't even wait nimuone.
Yeah. Oh my God, hata me I can't wait for you.
Sasa unasikiaje?
Nasikia poa, but then he makes me happy.
Okay.
Alafu the best thing about him, he provides.
Aki, I'm happy for you, mama.
He provides.
I am happy for you.
You know, ushindi ukimwambia sijui fanya fanya fanya.
Kwani Aki, I'm so happy for you. Kwani anafanya kampuni gani?
He's an accountant.
Wow.
Yeah.
Aki Mungu si hey Mungu, si unanipenda. Aki Stella, I'm so happy for you. As a mother. Hey, huku ndakuwa nakanyaga hivi. Watajua wajui. Sasa tukienda chama, hakuna mtu atakuwa ananisimamisha. Ni mimi huko, Mama Stella.
Lakini mom, usimwambie story ya nini ya ku, wedding. Wacha tusimharakishe pia. Mtu atakanga apelekwe na pesa yake.
Hapana, si akishakuja si nitamwangalia nione venye anakaa. And then I will know how to proceed. Me imagine kai. Aki Mungu asanti. Kuna peshwa.
Acha ni huyo.
Amka, amka ukafungue wewe.
Hi baby.
How are you?
How are you? Oh, karibu karibu. Come in, come in, come in, come in. Meet Kinyash. Karibu. Umetulia aje na venye ulikuwa na story?
Imagine ni kufurahi tu. Lazima nitulie.
But uko poa? I'm so glad you guys have met. Wacheni ni waserve at least, yeah, tuko ready to eat.
Sawa, sawa, sawa.
Please joinini.
Nini Kinyash unafanya huku?
Hapana, wewe ni nini unafanya huku?
Wewe ndio nimekuuliza wa kwanza. Unafanya nini kwa hii nyumba ya mtoto wangu?
Nyumba ya mtoto wako?
Huku ni kwa mtoto wangu.
Ai, madamu huku ni kwa mtoto wako?
Huku ni kwa mtoto wangu.
Hiyo sikuwa na habari.
Kinyash, wewe ndio ulichukua msichana wangu?
Yes. Si unajua, wacha nikuambie, ni mapenzi si mimi.
Hey, ati mapenzi.
Yaani ni love ilikuja ikaingia mahali tukapendana.
Na nakuulizaje Kinyash? Unajua mtoto wangu ameniexplainia how good you are.
Yes.
Kumbe mbona unakuwa unanidanganya, si ndio?
Hapana, hapana madam, mimi ni mtu mzuri sana. Hiyo kitu yote venye mtoto wako amekwambia hizo zote ni ukweli. Mimi ni kijana mzuri.
Unakuwa mzuri huku, kwa kazini pia unanidanganya. Tunaenda na wewe trip. Kinyash, mshahara nimekuongeza.
Madamu umeniongeza.
Wale wengine kama sijawaongeza, sio? Si tulienda trip ya miezi miwili. No, tukaenda na tuka have fun.
Ilikuwa yes.
Ukinidanganya I'm the only one.
Kumbe unakuwa unanidanganya hizi vitu zote.
Madam, sio hivyo, sio hivyo madam.
Nilikupea promotion.
Ulinipatia promotion madam. Lakini naomba tu uunderstand tu, uunderstand tu sababu kuna mahali inafikanga.
Hakuna mahali na understand. Hakuna mahali na understand. Hii kitu haiwezekani. Huwezi kuwa huku na ukue kule.
Lakini madam, elewa tu, elewa tu madam.
Wacha kuniambia mambo ya kuelewa.
Sababu kitu hata najaribu kukuambia ni ati angalia msichana wako venye anakaa.
Hakuna. Siwezi kukuandika kazi ni kuongeze mshahara. Ikifika wakati wa trip tunaenda na wewe, alafu unaniambia na nikikuja huku nakuta ni wewe uko huko.
Lakini
Tare rĩngĩ. Ni lini?
hata mimi sikuwa najua ni mtoto wako. Kama ningejua ni mtoto wako singefanya hivyo.
Lakini hata kama hukujua ni mtoto wangu, kwa nini ulikuwa unanidanganya? Kwa nini ukumbe ulikuwa unachukua vitu huku ukimletea, si ndio?
Hapana, sikuwa nakudanganya.
Hata kama angekuwa mtoto wangu si bado ungekuwa unafanya hivyo?
Nakuelewa sana kabisa madam, lakini ni understand tu ni mapenzi, ni love, ni ilifika mahali
Ah, haiwezekani. Haiwezekani. Na yetu inaitagwa nini? Yetu ni nini?
pia ilikuwa love, lakini kwa hiyo wakati. Alafu sasa I think pia situation zikabadilika, nikapatana na mtu at least pia naona future na yeye.
Sasa unaongea na nani sasa? Pesa zangu ndio unafanyia hii kazi, si ndio?
Yes madam.
Si nilikununulia gari?
Yes madam, ulininunulia gari.
Kwa hivyo mnakula raha mkiwa huku, mkiwa wawili, si ndio? Sasa fanya hivi, fanya hivi.
Yes.
Sijui venye mtaongea, utoke hapa. Utoke nisikupate huku.
Madam, lakini napenda msichana wako madam. Yani
Mimi sitaki kujua, sitaki upendo wenyu hainihusu. Utoke hapa, sitaki kukupata hapa, unasikia?
madam nakupata.
Wacha kuniita madamu, nimesema utoke. Stella, kuna kitu nataka kukuambia.
Mom. Kidogo tu mom. Wacha kidogo ni serve mom.
Hapana. Hapana, kabla hata hujazipeleka chakula.
Mama, we unajua venye nimepika.
Na wewe.
Ah, babe.
Yes.
Wacha ni serve food. I hope mme get along. Mko sawa?
Kila kitu iko sawa.
Eh.
Sasa lakini kuna ka emergency kametokea kwa kazini.
Ay, please. Babe, see, we said this is our day.
Hapana. Yes, I know this is our day but kuna ka emergency na nafaa nikimbie sahi sahi sahi.
Babe, wacha nikwambie, I am very understanding. I'm an understanding girlfriend, but this one I'm not understanding. Wacha nilete food tukule. So, mom, ulikuwa unasema si inaweza kuwa na nini?
Wewe, kocha kidogo.
Ni nini?
Stella, nakwambia ule mtu si mtu mzuri. Si mtu mzuri kabisa.
Nani?
Huyu unaniambia ati nikuje introduction. Tumekaa naye hapo. Na vile anaongea huyu mtu, hata nimemjaji, nimemwangalia, sijampenda.
Mom, dakika ngapi? Kwa nini nimekuacha dakika ngapi hapo?
Nimekuambia sisi, si mimi unadhani nimezaliwa jana kama wewe?
Sikatai, but honestly, huwezi judge mtu in 2 minutes.
Ule mtu si mtu mzuri. Unataka nikuambie? Unajua huyu mtu hata anajaribu ati venye atanipata.
Akupate aje?
Si anajaribu ati anipatie mapenzi.
Siwe ni mama?
Venye tu tumekaa naye hapo, hata vile ananiangalia.
No, mama, I think you're...
Hapana. And this kind of men, they are not the right people.
No.
Mimi hiyo nao nimekataa. Stella, utalia siku moja.
Ebu ngojea kidogo. Mami, venye unitakii mazuri ama ni nini?
Hey.
Ni nini?
Stella,
Surely huwezi kaa na mtu dakika 2 na uniambie ati ushajua kenye anafikiria.
siwe ni mtoto wangu?
Hey.
Umeshaona nimekutakia mabaya? Nimekuambia ule mwanaume si mtu mzuri hata kidogo. Ule mwanaume si mzuri. Hakuna venye tunaweza kaa naye dakika 5 ananiambia hata mimi ananipenda. Na hata ile macho ananiangalia nayo ananifungia hivi macho, he's not the right man.
Aje. Ah, no, hivyo ndio Kinyash huongea hivyo.
No, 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 no. Those are the wrong kind of men.
No, I think you are misjudging him.
Stella, utalia siku moja. Utalia siku moja. Ukarera na uderie.
But mi nimemjua for long.
Ulie na unililishe mimi.
Nimemjua for long. Seriously.
Do you know they hide their character till
Na wewe umeiona na dakika 2.
si mimi ndio nimekwambia mimi ni mamako na siwezi kukutakia mabaya. Stella, it's upon you. Na mimi ile siku utawahi pata shida, usiwahi kukuja kuniambia juu huyo kijana. Juu ukililia hapa, ulilie hapa na usikuje huko nyumbani. Sawa?
No.
Hata sioni haja ya kumpatia chakula.
No, sometimes wazazi pia naonanga ni kama it's like you're jealous of my life.
How?
No, seriously. No, because I have a guy I've told you and ananiprovidea and all that. I know what dad did to you, but hey, No, okay.
Mimi ni mtu nimetembea, nimetembea kwingi na nimeona wanaume.
Mom.
Kama kuna, wacha nikwambie Stella. Unajua wasichana siku hizi hamsikizi wazazi.
Mom, tufanye hivi. Aki me I feel Aki have planned for this day. I have dreamt of this day. Tufanye hivi, mom. Give him another chance. Kaa chini na yeye, msikize, get to learn him. Hata muulize hata background yake. Umsikize, get to learn him. By then nitawapatia space. Hata hii food inaweza ngoja.
Stella.
No, please, mom.
Stella, mimi ni mama yako, si ndio? Eh? Wacha niende. But I hope umesikia. Usiseme haukuambiwa.
But
Ndukanauge ndwerirwo, mimi nimekuambia.
umsikize, mom.
Ah, wacha niondoke. Kinyash, bado uko hapa?
Nilikuwa natoka alafu akaleta chakula akasema tu nikule.
Sasa unangoja nini?
Unajua pia sitaki ikae drama, sitaki kuonekana ni kama kuna.
Wacha nikuambie Kinyash.
Yes.
I think unacheza na akili zangu.
Hapana madam, siwezi
Nilikuambia hauwezi kula kuku na ukule kifaranga.
najua kabisa madam.
It's for you to decide.
Yes.
Na wacha nikuambie kitu moja. Mimi si mtu mjinga. Nikufunze miaka 4 yote ukule pesa yangu, si ndio?
Yes. Nashukuru sana madam sababu ya kunifunza lakini
Nikufunze, nikupatie kazi, nikupatie gari. Alafu ukuje ukule kifaranga. Haiwezekani. Sasa nataka utanirudishia pesa zangu za hizo miaka 4.
yes.
Do your calculation unirudishie. Jambo lingine, gari yangu irudi kwa parking.
Yes. Madam, hakuna haja ya overreaction madam.
Hey! Ni nini tuna
Hakuna
Sahi unaweza ni nini?
haja overreact na hii mambo ni vitu tunaweza settle, tukae chini na tuongee. Unajua makosa hufanyika.
Wewe ulikuwa una overreact ya nini?
Kurudia makosa ndio makosa.
Wacha nikuambie.
Kufanya makosa mara ya kwanza sio makosa.
Nataka gari. Nataka kifunguo ya ofisi. Si unafungua ofisi? Uirudishe. Si wewe ni accountant?
Yes.
Kazi imeisha. And remember, do you know who I am? Si unanijua vizuri?
Nakujua madam.
Yeah? I own a gun.
Yes.
Kitu inaweza tendeka tu hivi karibuni. So be careful. Decide, make a decision right now.
Madam, mama, unajua venye tu nimesema makosa hufanyika, ama tufanye hivi. Unajua ni kukosea, nimekosea kitu sikuwa najua. So tunaweza fanya hivi kuliko hizo mambo zote. Tunaweza amua tu turudi pahali tulikuwa. Unajua tunaweza bado endelea kudate venye tulikuwa tuna date, tunaweza bado endelea kwenda ma outing zenye tulikuwa tunaenda ma outing, tunaweza
Eh?
Nimesikia raha venye umeleta hapa, nimejienjoy sana. Yaani nazidi kukupenda yani.
Unazidi kunipenda.
Nazidi kukupenda.
Mimi nakwambia hata ndio hata zaidi na zaidi utaendelea kunipenda more kwa sababu nimejiamuria.
Eh.
Unaona kila mwaka, kila anniversary ya mwaka tutakuwa tunakuja kujienjoy.
Eh, wallahi nimefurahi sana. Hii place inakaa too smart. Yaani inakaa tu poa yani.
Oh.
Wallahi nimefurahia sana.
Unajua mimi kutoka nikutoe huku, mimi nilijua wewe unajua kwanza venye unanipikiaga. Mimi baba baya sana. Baya sana. Na pia hizi pressure zenye nachida nikikupatia tupate mtoto na utake, hiyo kwanza kitu nataka tu discuss sana.
Mtazaa bado na slay kidogo. Si unajua hii maisha venye uchumi iko juu. Uchumi ni ya Ruto.
Najua uchumi iko juu lakini hii mambo tunafaa tusikizane. Pia tufai kukaa sana kama tujapata mtoto. Tunajua pia maisha hatukai sana hapa duniani.
Kweli?
Tunafaa tukipata chance tunapata, lakini sasa kuna venye umeniwekea vikwazo mingi sana. Ate bado nini
Bado, bado, bado.
Kwani unataka lini?
2025 next year.
Ndio unataka tupate? Haina shida bebe, ni sawa tu. Alafu si unakumbuka mambo ya mahari, unajua sikuwa nimemaliza kulipa.
Nakumbuka.
Unajua mtu analipaga pole pole. Sasa next year sasa ndio nataka sasa nifanye kumaro, kufinish kumaro. Yaani nataka yote nilipe nimalize. Si ndio? Mimi nakwambia yani mapenzi yenye mimi nakupenda, sitaki jokes ama nini ama nini.
Ah, hii next year nataka nimalizane na hiyo mambo venye umesema kwanza 2025 ndio tupate mtoto, tupate kakwaja, alafu ile mambo nilikuwa nimekupromise, kuna kachaba nilikuwa nimeona pale Ngong Road.
Eh.
Hako kachaba pia kama tukimaliza tu hivi sherehe. Si tunakaa hapa wiki na tukimaliza hivi next week tunaenda kuangalia hako kachaba. Ni kachaba kako fiti sana.
Wow. Eh, hizo ni good news.
Nataka tukue watu wana own vitu. Sitaki tukue ati watu tu wanaishi tu bila ku own anything.
Hey, ndo maana nakupenda babe wangu. Nakupenda, yani nakupenda zaidi.
Thank you, thank you very much.
Eh.
Alafu ulikuwa umeniongelesha mambo ya sister yako kukuja kuishi na sisi.
Eh.
Ule sister yako mdogo kale katoto kanakuwaga class what?
Class 4.
Class 4. No, so haina shida. Sasa anaweza kuja ishi na sisi.
Oh, asante sana.
Si ndio?
Nimefurahi kusikia hivyo.
Anaweza kuja ishi na sisi.
Babe, unakumbuka ile day yenye tulipatana our first meet, yani tulipo meet, yani ile first day.
Wacha nikuambie, mimi siwezi sahau.
Unakumbuka? Hey.
Kwanza nakumbuka venye ulikuwa unakaa, ndio ujue by then nimekuweka vizuri. Hata unafaa unishukuru sana.
Ai, babe, acha kunichocha.
Si kukushosha.
Mi nilikuwa msupu bana. Hebu cheki venye nakaa.
Ai. Lakini nakumbuka venye ulikuwa unakaa.
Aya.
Kajua kuna venye kalikuwa kamekuumiza mbaya sana.
Ai, babe, acha kunichocha.
Sasa unaona pia kara venye imerudi.
Acha kunichocha.
Ni hiyo time nayo ulikuwa umeshapa kushapa, lakini at least you never know, inamaanisha tunaishi vizuri na tunapendana vizuri.
Ndio maana nakupenda.
Hata very soon unajua nasikiaga watu wakiishi pamoja sana wanaanzaga kufanana.
Tutaanza kufanana. Mwanzo tumeanza kufanana. Tumeanza kufanana.
Kabisa.
Hata mimi mwenyewe naona, angalia skin color. Tumeanza kufanana.
Tumeanza kufanana, si ndio? By then nimekumbuka kuna hii kitu yenye ulikuwa unatia na mimi ya sijui kazi, ati mnaenda one month.
Tunaenda Naivasha timbili.
Team building. Hizo vitu mimi hata siziaminiki hata kidogo. Si uachane tu nayo, mimi mwenyewe nikupeleke team building.
Ai, sasa hiyo ni mambo na kazi.
Si ni sawa tu, unaweza tu enda nao lakini uniache tu sheji hoteli, mimi nikuje tufanye team building tukiwa kando. Hizo vitu za team building naziogopaga sana.
Kwani ziko na shida gani?
Wanaume wanaonaga mabibi za wenyewe baya sana huko.
Ai, babe, acha wivu, acha wivu jamani. Mimi naenda kwa ajili ya kazi, hakuna vitu zingine.
Of course najua ni kazi, lakini vitu zenye mnafanyaga kwa ma team building siziaminiki hata kidogo.
No.
Kuna vitu zingine siaminiki hata kidogo kwa hizo ma team building. Lakini we ni sawa, haina shida. Tunasemaga trust. Trust ndio tunaekaga mbele, si ndio?
Trust ndo muhimu.
Na leo kuna venye uko happy sana.
Ah, niwe babe ndo anifurahisha.
Environment na mimi.
Environment na wewe mwenyewe.
Mimi nakuambia ni kukubaba kukubaba.
Babe, so unajua nini? Mamangu amenipigia simu, ameniambia yuko si, yani yuko katika hali mbaya sana. So alikuwa anataka do nimtumanishie.
Mamako ako hospitali?
Yeah.
Hai, pole pole sana, pole sana. Ni pesa ngapi?
Asante. Ameniambia ni 10K.
Ah, 10, hiyo nitatuma, hiyo ni kidogo.
Yeah, thanks babe, thanks.
Ukiongea na yeye mwambie atakuwa sawa.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Leo unanibaba sana venye leo umeshagamuka, uko very very happy.
Asante.
We, Napenda hii weather. Hii weather ni mzuri sana, lakini shida ni sio weather making baby. Ni weather tu ya
Excuse, excuse. Nakuja.
Unakuja?
Nakuja.
Unaenda wapi kwani?
Nenda lu.
Oh, sawa sawa sawa. Haya. Kwani ni wapi ameenda pia? Hii washroom amekawia sana.